Mamia maelfu ya walinzi wa kibinafsi wameachwa bila kazi, huku zaidi ya kampuni 2,000 za ulinzi za kibinafsi zikiathiriwa baada ya kupokonywa leseni na mamlaka ya kusimamia kampuni za ulinzi wa kibinafsi. Ni kampuni 183 pekee ambazo zimesajiliwa rasmi na kupatiwa leseni kuhudumu nchini, kwa mujibu wa notisi rasmi ya serikali iliyochapishwa na mkurugenzi wa mamlaka hiyo Fazul Mohamed. Kama anavyoarifu Duncan Khaemba, baadhi ya kampuni zilizoathirika zimekashifu hatua ya Fazul na kusema sio halali.
Ni notisi hii nambari 1 ya mwaka 2003 ambayo sasa imezua kiwewe miongoni mwa mamia kampuni za kibinafsi za kutoa ulinzi kote nchini. Katika gazeti rasmi la serikali la tarehe 3 Januari mwaka huu, mamlaka ya kusimamia kampuni za kibinafsi za kutoa ulinzi imetoa tahadhari kwa kampuni za kibinafsi, wateja wa huduma zao na umma kwa jumla kwamba ni kampuni 183 pekee ambazo zimesajiliwa na kukabidhiwa leseni kutoa huduma za ulinzi kote nchini. Inaongeza kwamba kutokana na ilani hiyo na kwa mujibu wa kifungu 69 sehemu ya kwanza cha sheria kuhusu kampuni za ulinzi za kibinafsi, itakuwa ni hatia kwa yoyote kuendesha kampuni ya ulinzi iwapo hatakuwa amesajiliwa rasmi na kumiliki leseni, na pia itakuwa hatia kubwa kwa yoyote kukodisha, kuajiri au kuitisha huduma za ulinzi kutoka kampuni ambayo haijapatiwa leseni. Mamlaka hiyo inasema cheti cha usajili cha miaka 5 kilichopeanwa na serikali ndio thibitisho pekee kwamba kampuni imesajiliwa rasmi na mamlaka hiyo kwa mjibu wa sheria. Mwenyekiti wa shirika la PSIA Cosmas Mutava, ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ulinzi ya Mako, na Abdurrahman Omar, meneja wa kampuni ya ulinzi ya Roma, ni miongoni mwa walioathiriwa na ilani hiyo.
This is misplaced because these are security firms who have been operating for more than 40 years. They have not been given the reason as to why they should not be operating in our country.
Kila kampuni ujue hapo kuna wengine wana watu 1000 na wengine watu wana 600. So hiyo ukipiga hesabu hiyo hapo ni watu wengi sana.
Wanasema hatua hiyo itakuwa na athari kubwa mno kwa kampuni na vile vile wafanyakazi wengi.
Na watu chini wanasota. Na hata serikali imeshindwa kuajiri hao. Mimi nimepata ajira kutoka kwa mtu binafsi. Nimeweza kuajiri na kusaidia watu binafsi. Huoni kwamba ni changamoto nimesaidia ili kusaidia mpaka jamii?
PSIA inasema kati ya kampuni 150 wanachama wake, kufikia leo adhuhuri 64 zilikuwa zimethibitisha kupokonywa leseni, ikiwemo kampuni ya ulinzi ya Mako iliyo na zaidi ya walinzi 800.
Being unemployment in the security sector is very tricky because these are people who you are laying off, they don't have anything to eat, and they know all your security apparatus, including CCTVs, including alarms, cash in transit. You just lay them off in one day because of a gazette notice is very tricky.
Kampuni ya ulinzi ya Roma iliyo huko Malindi inasema kwamba walinzi wake wapatao 175 wataathiriwa na hatua hiyo, huku wakishtumu mamlaka ya PSRA kwa kutoheshimu sheria.
Na kule oda ilitoka kwamba hiyo biashara isifanyike mpaka ruling itakapotoka. Tulikuwa tunatarajia ruling itoke mwaka jana mwezi wa 6, lakini koti mpaka sasa haijatoa ruling. Wamezuka na mbinu nyingine na kupeana hizo stakabadhi bila ya kujulisha kama bodi katika zile bodi zinazosimamia private security companies hapa.
Kampuni zilizoathirika zinapanga kwenda mahakamani kumshtaki mkurugenzi wa mamlaka hiyo Fazul Mohamed. Mbali na kampuni na wafanyikazi ambao wataathiriwa na hatua ya serikali, huenda wengi wa Wakenya wa kawaida pia wakahisi uzito wa hatua hiyo, haswa wale ambao wamezoea ulinzi mchana na usiku kwa kampuni za kibinafsi. Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.